Beneficiaries of the new setup. Esther Diana, KTN, Nairobi.
As political temperatures continue to rise in the country, allies of President William Ruto and former Premier Raila Odinga have dismissed the one-term narrative, saying the head of state has done a lot deserving a second term. The more than 30 leaders led by the president's chief aide, Farouk Kibet, spoke during a women's empowerment fund drive in Kapsaos, Uasin Gishu County, saying Kenyans should focus on peace, unity and development and avoid those who are dividing the country along ethnic lines.
Usikubali hii watu wengine, kuna watu nusunusu, kuna mtu ako na kasumba ya ukabila.
Nikaambia Ruto lazima tukue pamoja, si ndio? Na tulipomaliza kila mtu akanifuata huko. Tuko ama tuko?
Barabara tulikuwa tunasikia tangu 2018 itajengwa kutoka Isiolo ifike Mandera. Saa hizi ndio mheshimiwa vile alikuja Mandera na hiyo region yetu ndio alihakikisha akasema, nitahakikisha nitakuwa president wa kwanza kuendesha gari kutoka Nairobi mpaka Mandera.